Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi chako cha Ijue Funga ya Ramadhani, na sasa hivi tunaingia katika mwendelezo wa kipindi chako hiki, na sasa tunasoma hadithi ya nne katika kitabu cha Umdatul-Ahkaam. Tumetoka katika hadithi ya tatu na sasa tunaingia katika hadithi ya nne. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne. An Anas bin Malik an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhuma qala tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma qama ila salati. Qala Anas qultu li Zaid kam kana bayna al-adhan was-sahur? Qala qadru 50 aya. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. An Anas bin Malik, kutoka Anas bin Malik, an Zaid bin Thabit, kutoka Zaid bin Thabit radhiyallahu anhuma qala, amesema Zaid bin Thabit, tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikula daku sisi pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Zaid bin Thabit anasema tulikula daku sisi pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qama ila salati, kisha akasimama mtume kuelekea katika swala. Qala Anas, akasema Anas, qultu li Zaid, nikasema kumwambia Zaid, kam kana baina al-adhan was-sahur, kulikuwa kuna muda gani kati ya adhana na chakula cha daku? Kulikuwa kuna muda gani hapo katikati? Qala, akasema Zaid bin Thabit, qadru 50 aya, kiasi cha kusoma aya 50. Yani ule muda ambao wao wanamaliza kula chakula cha daku na muda unaoadhiniwa adhana kwa ajili ya salatul fajri ni kiasi cha kusoma tu aya 50. Rawahu al-Bukhari wa Muslimu, amepokea hadithi hii al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslimu. Ndugu msikilizaji, mfuatiliaji, tumeiona hadithi yetu ya nne. Kwa ufafanuzi zaidi wa hadithi hii endelea kubaki hapa hapa, tunakuja na ufafanuzi wa hii hadithi. Wallahu a'lam.